Kama board kwamba ibakie zile ekari zao, secondary ibakie na ile 6 na primary ibakie katika 14. Sawa sawa. Kutoka hapo nyuma tukawa tunangojea kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana, tukawa tunangojea majibu kutoka sasa ofisi zetu za lands, lakini kufikia wakati huo mpaka kukaenda kumenyamaza, kukaenda kimya, hakuna mtu alikuwa anajua kunachoendelea. Na kufikia mwaka huu mwezi wa 6 tarehe 3 tukawa sasa tumeona sasa it's a concern, baada ya kuona kuna jambo limeanza kujitokeza, baada ya kwamba sisi kusema kwamba eneo libakie vile limebakia, lakini sasa tukaanza kuona kuna maendeleo mengine yameanza kujitokeza, kumeanza kukwaruzwa, kumeanza kufanyika nini, ni tinga zimeanza kuingia. So as a concern kama shule sasa tukaona si vyema, tukaketi tena tarehe 3 tukaandika barua. Hii barua ikawa imeenda Office of the President. Baada ya kupiga kuulizana maswali, ilienda katika Office of the President ambayo ni the Chief Maho location, akielezewa reef ikiwa ni encroachment into their school compound.
Sehemu tuliyopewa katika title ni ndogo kuliko ile sehemu sisi kama wazazi tunaoitambua. Tunaelewana kufikia hapo? Lalama ni kwamba tunahitaji ile sehemu yetu iliyobaki nje irudi kwenye shule. Jambo la pili, katika mtiririko wa hizi taarifa zinazungumzia kwamba hakuna jambo lolote linastahili kuendelezwa na shule au na wale ambao wanamiliki hizo sehemu kabla hatujapata mwafaka kuhusu hizi taarifa. Naeleweka kufikia hapo? Kwa hivyo, saa hii tunapozungumza, nadhani mnasikia mlio ambao unatokea sehemu hii. Hiyo ni tinga ambayo inaendelea kutoa moram, ambapo hizo ni kati ya zile vitu ambao tunasema kwamba zisimame mpaka tuweze kuafikiana.
Watu na walaumu ni wa lands. Wako na shida mingi sana. Maana hata already wametuambia ndio tuishie pale. Si wamesema kuna zile zinafaa kuwa relocated pale, si ndio? Lakini hata ukienda ukiwauliza hao wenye hizo shamba, hawana hii ripoti ambayo tunasoma hapa. Hawana. Sijui kama unanielewa. Hawana hii ripoti za kwamba kuna ploti zinafaa kuwa reallocated za pande ile. Mimi na yule bwana anaitwa Kagunda, yule mwenye ile plot number 695 iko pale. Lakini hana hii ripoti ambayo sasa iko hapa ambayo tumeandikiwa na Lands. Unajua sisi tumeandika, ni Lands wametuandikia kwamba wana recommend plot number 695 na 696 wazihamishe wazipeleke reallocation. Hii ripoti mimi na uhakika iko baina ya sisi shule na Lands, lakini wahusika hawana hii ripoti.
Hivyo tukinyamaza, lile dimbwi likichimbwa, hata yule pale nyuma ya choo atakuja, maana si tayari mmeruhusu ile, atakuja tena. Na bado heka 3 kwa shule ni nini? Hata haya madarasa hatuna uhakika kuwa yako katika ile hati miliki tuliyopewa. Bado tuko hati tu, yani hatuelewi. Tunaweza kuja mtu akatuambia hata haya madarasa bomoeni yako katika hati miliki yangu, na tuna uwezo, maana tusharuhusu dimbwi likachimbwa. Kwa hivyo nilikuwa naomba wazazi tushikamane.